I am done.
Yaani huyu bibia nampa kila kitu kuanzia pesa, muda, na leo hii nimemnunulia keki kwa ajili ya happy birthday, lakini huyu mtoto still hataki kunielewa. Nifanye nini Davis? Oh, mapenzi yanatesa ujue. Kama vipi mimi naweza tajiua unajua. Ah, haya yote yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa anaongea huyu kidume wa kumuita Leo. Anajaribu kumwambia huyu mwanaye wa kumuita Davis. Davis akamwambia mwanaye, bana, unajua hawa wanawake achana nao tu. Kama vipi wewe nenda kajipambanie ndoto zako, kajitafute, ukijipata ndipo utakuja kuwatafuta hawa wanawake. Mwenetu wa kumuita Leo akaona isiwe tabu, kweli alipanga safari kuelekea nje ya nchi na alikaa kwa takriban kama miaka 5, na leo miaka 5 imeshapita. Mwenetu Leo ndio anarudi nchini Nigeria, na atafikia wapi? Ikabidi aende kwa yule mwanaye wa kumuita Davis. Na baada ya kufika hapa nyumbani kwa Davis, lakini huyu mke wa Davis mbona kama alikuwa ni ex wangu zamani? Oh, nafananisha au? Yeah, ni mwenyewe huyu. Alikuwa ni ex wangu huyu mke wake na Davis. Lakini kwa sababu huyu mwanangu ndio kanipokea hapa, ngoja tu nikae nitulie, nijitie sijui kitu. Hii masuala ya kujitia unajua jua sana hii. Ngoja nikaushe. Poa. Mwanetu akaanza kuishi hapa kwa furaha tu fresh, akiishi kwa mwanae Davis. Lakini kumbe huyu bibi ambaye ndiye mke wake na Davis, oh, kipindi chote hiki yupo kwenye mahusiano na Davis, maskini ameshindwa kumove on. Bado anamkumbuka huyu jamaa wa kumuita Leo. Huyu bibi akaona ngoja, yani huyu nitampata tu, ngoja nitamletea mitego humu ndani mpaka tahaba labda, ila lazima nimpate tu, haiwezekani mimi mtu nampenda afu namkosa. Ngoja basi bana, maisha yakaendelea humu ndani, lakini kumbe huyu bibia mke wake na Davis anampenda kinoma huyu mwamba wa kumuita Leo. Akaanza kumletea mitego mitego ile, lakini jamaa anaikwepa mara ile nini na nini, awe shemno, hapana, mimi sitaki mambo hizo bana, usinitafutie kesi mie. Bibi akaendelea kumletea mitego Leo, mara vipi shemeji, chakula umefurahia au kama vipi nikupakulie kile chakula kingine? Lakini mwanetu anajitia na kaza kwa sababu anajua huyu bibia ni shemeji yake, na huyu bibia kila akienda chumbani bado anamkumbuka Leo, kile kipindi chao cha mahusiano ya zamani. Huyu jamaa wa kumuita Leo alikuwa ni noma ujue, alikuwa anasababisha mpaka anasababisha tena, anafanya vitu hatari kitandani, na ndio maana bibi anashindwa kabisa kumtema mpaka leo kaolewa, lakini bado anamkumbuka huyu jamaa wa kumuita Leo. Bibi akaona hapana, yani hii leo ni leo, lazima nimpate huyu jamaa wa kumuita Leo, ex wangu wa zamani huyu, nakumbuka vitu vyake bado, nitapataje mimi? Du, bibi ikabidi amfuate huyu jamaa wa kumuita Leo na kumueleza ukweli kwamba kamisi kinoma, haijalishi ya kwamba sasa hivi huyu bibi kaolewa, lakini mwamba akamkatalia katakata kwamba hapana shemeji, mimi siwezi kufanya hicho kitu bana. Bibi akamwagia kinywaji usoni, dume zima rijali kama wewe unasema hapana nini, kwani unaondoka nayo? Ah, wewe kula tu mara moja afu acha. Mwanetu kaona ila kweli kweli bana. Na akimtazama huyu bibi ni mashallah, oh amenona, akaona hapana, ile akapiga tako akamwagia kitu ndani. Mzee si msara huu, anaweza kumgia mimba ujue. Haya ndo hivyo tena. Leo jamaa wa kumuita Leo ameingia kwenye mitego, ametoka na shemeji. Siku zikaendelea kusonga mbele, baadaye huyu bibi anakuja kujua kumbe nina mimba, na hii mimba sio ya ule jamaa wa kumuita Davis, bali hii mimba ni ya Leo. Bibi ikabidi amfuate Leo kumweleza. Leo kamwambia we koma shemeji, wewe ndio umeniingiza mimi kwenye mitego, na kama hii mimba nimekupa ni wewe mwenyewe ndio umetaka, kwa hiyo usinihusishe mimi kwenye majanga yako, sawa eh? Basi miaka ikazidi kwenda mbele, bibi akazaa, huwezi kuamini, watoto wawili mapacha. Sasa Davis anajua kwamba hii mimba ni ya kwake, kumbe hii mimba sio ya Davis, bali hii mimba ni ya rafiki yake wa kumuita Leo. Bibi akashazaa bwana watoto wawili mapacha, na sasa wameshakuwa na miaka 7, na huyu mmoja anakuja kupata shida, lazima abadilishiwe damu. Na nani wa kumchangia damu huyu mtoto? Mmewe Davis lazima afanye hii kazi. Basi kweli Davis ikabidi aende kupima damu ili ambadilishie damu mtoto wake, lakini daktari anakuja kusema eti damu ya Davis pamoja na huyu mtoto haifanani, na ili kuokoa maisha ya huyu mtoto lazima achangiwe damu. Bibia katika kujipigapiga akasema nimemtafuta mtu na mtu mmoja ambaye anaweza kuchangia damu ya huyu mtoto akapona ni yule rafiki yako ambaye tulikuwa tunakaa naye pale nyumbani, anaitwa Leo, ndio damu ya huyu mtoto inafanana naye. Jamaa Davis aliwaza inafanana naye kivipi? Mbona kama mnanichanganya hivi? Ina maana huyu mtoto ni wa nani sasa? Mimi najua una hamu ya kutazama kitakachotokea kwenye huu mzigo wa filamu. Nikwambia tu big time kwa wewe ambao ulikuwa unaitazama kupitia Robotingwa TV. Nikwambia tu huu mzigo bwana, nitauweka link yake hapo chini kwenye comment ukiwa una lugha ya Kiswahili kabisa mwanzo mwisho, lakini ni baada ya kufikisha subscribe 1000. Kwa hiyo fanya tu subscribe ili tu kuhakikisha filamu zote ambazo unatazama review yake zitakuwepo hapo chini kwenye comment link, utakuwa una uwezo wa kutazama mwanzo mwisho. Endelea kusubscribe.